Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Niseme katika fighting ya taifa, hiyo inaitwa fight ya taifa, fighting ya taifa. Hiyo ni fighting ya taifa, lakini kwa quality ya homeboy Hassan Mwakinyo Tanzania wani, mimi nasema Twaha Kiduku atadhalilishwa. Cha msingi bora Twaha Kiduku aikatae fight. Lakini wakati nasoma madrasa, mwalimu wangu alikuwa akiniambia inda limtihani yukramu almar'u au yuhanu. Wakati wa mtihani, yani mmeshasoma, wakati wa mtihani anatukuzwa mtu au anadharauliwa mtu, mtu anafaulu au mtu anafeli, mtu anadhalilika au mtu anakwenda kupata furaha. Nadhani mimi ni Mswahili na Kiswahili changu kinaeleweka vizuri, yani hichi Kiswahili hakijatoka huko mwisho wa dunia, hichi ni Kiswahili cha mwambao wa pwani. Nadhani Waswahili mnanielewa vizuri. Mimi ushauri wangu kwa Twaha Kiduku aikatae fight, lakini atadhalilika. Ya kwangu ni hayo tu, asanteni sana. Lakini pia ni heshima kubwa kwa rais wa boxing Tanzania Mheshimiwa Chaurembo Palasa, Chaurembo. Lakini itakuwa ni heshima kubwa kwa referee atakayokuwepo ndani ya ring boxing akiwa Modest Rashidi au mzee Emmanuel Mrundwa au Sister Du au mwanadada boxer wa zamani Pendo Njau. Hao watajivunia zaidi kusimamia fighting kubwa kama hiyo Tanzania. Hiyo fighting ni mfano wa Mike Tyson na Evander Holyfield. Kwa hiyo tumuombeeni Mungu Mheshimiwa Rais wa Boxing Tanzania Chaurembo Palasa akalifanikishe hilo, akalipitishe hilo akitokea promoter. Lakini pia promoter atakayeandaa pambano hilo atakuwa promoter wa historia, maana hadhi zake zitakuwa ni za Don King, Don King wa America, Don King. Nadhani hakuna asomjua Don King. Ukifanikiwa kuandaa pambano la champezi wa taifa Hassan Mwakinyo na Twaha Kasim Kiduku, au Twaha Kasim Kiduku, Twaha Kasim huyo mtoto wa Kimorogoro, atakayefanikiwa kuandaa fight hiyo, hadhi yake na thamani yake itakuwa imepanda mithili ya Don King, bondia mkubwa, bondia aliyoacha jina katika dunia. Hivyo Mheshimiwa Chaurembo Palasa, hakikisha fighting inakwenda kuchezwa na bauti zitakazokuwepo ziwe bauti za hadhi, yani bauti za hadhi, yani iwe ni hadhi ya dunia, kwa sababu linakwenda kufanyika pambano la dunia baada ya Mike Tyson na Evander, baada ya Manny Pacquiao na Floyd Mayweather. Hakuna kitu duniani kimefanyika kikubwa zaidi ya Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku, kitakuwa ni kitu kikubwa katika taifa la Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Rais wa Boxing Tanzania, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, udumu katika urais wako, rais ambaye huna mbambamba, rais ambaye umenyoka kama rula. Mheshimiwa Chaurembo Palasa, hakikisha fighting inakwenda kuchezwa ili ikutengenezee historia na heshima kubwa katika urais wako. Litakuwa pambano kwako la historia. Nani alikuwa rais? Atambua rais wakati huu alikuwa Chaurembo Palasa. Asante sana rais, lipiganie hilo, hakikisha fighting inachezwa. Mapromota wakija uwapokee Mheshimiwa Rais kama ninavyokujua, sio rais mwenye kona kona, rais mtoto wa mjini, rais Mswahili, rais Mtanzania asilia, rais ambaye huna mbambamba. Na kuamini sana President of Boxing Tanzania Chaurembo Palasa. Asante sana mzee wetu, tunahitaji fighting ichezwe, lakini Twaha Kiduku, kwa mawazo yangu mimi na heshima yako, ikimbie fighting. Mheshimiwa Twaha Kiduku, championi wa Morogoro, utadhalilika. Nakwambia ukweli, Twaha Kiduku utadhalilika. Hayo ndo maneno yangu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.